Mwingereza ana maneno anasema, your enemy's friend is your enemy and your enemy's enemy is your friend. Rafiki wa adui yako naye pia ni adui yako, na adui wa adui yako huyo ni rafiki yako. Ukisoma katika mambo ya diplomasia na mahusiano ya kimataifa, diplomacy, foreign affairs, utakutana na principle hizo za watu wasomi. Adui wa rafiki yako naye ni adui yako. Kama namfanyia adui rafiki yako, naye ni adui yako. Umenifahamu? Na rafiki na adui wa adui yako, wewe atakuwa rafiki yako. Kwa sababu mna adui mmoja nyote wawili, mnapambana naye nyote. Hasa Waislamu sasa hivi hatujafika mahala tukajua adui yetu wa kudumu nani, na wale maadui wanaojitokeza tokeza tu wa pembeni ni nani, na wao adui wao wa kudumu ni nani, ili tutengeneze ule uhusiano unaotakiwa. Ndio maana nikakwambieni wanakuja vikanzu kutuita sisi tulioko msikitini makafiri, kilabu nari, yani sisi tumekuwa maadui zao. Sasa hawa rafiki zao ni nani? Ikiwa sisi Waislamu wenzao tuliomo msikitini ndio maadui nambari 1 wanaotusakama, wao rafiki zao watakuwa nani hawa? Na ukizingatia wanatoka kwenye hiyo nchi ambayo ni jaa kubwa, kila taka inatupwa hapo, ndio fikra zao zimezaliwa huko. Wananichukia siku hizi, maana mimi huwaambia wakati mwingine, kaambia mimi na wasiwasi nyinyi mmetengenezwa na maadui zetu, mje mtusumbue. Umenifahamu? Kwa sababu wakishakaa wakubwa wa dunia wanaweza kutengeneza mpaka virus, kidudu fulani hivi kikatiwa kwenye damu za watu, wakaanza kupata maradhi wafe. Alafu baadaye wanayo dawa wao pembeni, wanaitaka kumtibu wanamtibu, wasitaka wanamwacha afe. Sasa inawezekana si virus wa mwili, hawajatengeneza mdudu wa mwili, wametengeneza mdudu wa fikra, wakawadunga watu, pigwa dozi, nendeni. Ingia na kiatu msikitini, hata kama umekanyaga nini mavi. Imamu akitoa salamu, geuka kaitafute nguzo, kibla kipe mgongo. Tumefahamiana vizuri hapo? Akikaa mwenzako hata kama kanenepa vipi, mtanulie miguu na nani, mbanane, patikane shida kidogo, eh? Na mambo kama haya, eh? Lazima muwe na Abdurrahman bin Auf wenu, lazima mtafute tajiri wa kuwafadhili, msikae malofa watupu. Inaweza kuwa ni fikra nzuri lakini huko nyuma unaweza kuona kuna kitu kingine cha ziada kinachopatikana. Kwa hiyo inawezekana ni virus, mdudu fulani katengenezwa, tumetiliwa kwenye fikra. Sasa tuwe na vurugu vurugu mu mbalimbali za kila aina. Lakini nimegundua kidogo, na wewe ukiwa mkali kwao unasukuma vipande na nini, wanarudisha kidogo majeshi nyuma. Siku nyingine wanaona Sheikh Saba bwana, punguza bwana, unatushambulia sana, punguza bwana. Na mimi, mnataka punguzo sio la asilimia ngapi? Tukubaliane lifanyike punguzo la asilimia ngapi? Mwenyewe si mliongeza dozi kila mtu kilabu nari kafiri na nini? Hatari. Uso wa mwanamke uchi. Uso wa mwanamke uchi. Mmoja akaambia uso wa mwanamke ndo uchi mkubwa kabisa kuliko wote. Nikamwambia hii ina maana mwanamke akivua chupi ukimtizama utakuwa umetizama uchi mdogo, akifunua uso wake ndio uchi mkubwa. Wewe umezidi yake. Haingi akilini kabisa hayo. Lakini ndio dozi zinakuja, eh? Mimi sikatai uvaaji wa niqabu na nini, lakini kuja na misimamo mikali kupita kiasi namna ile tena hii too much, eh? Imezidi, eh. Haya bwana.